Yes bwana, ngoma ya Sensema yake Rayvanny Vanny Boy tayari imeweza kutoka na ameweza kumpa shavu ndugu yake Harmonize. Ngoma majira ya saa 6 usiku imeweza kuachiwa na ninavyokuambia kwamba ngoma tayari iko mtani kwenu. Pengine wewe baada ya kuisikiliza unaionaje, na nani kaua kuliko mwenzie? Hayo yote utaweza kuachia comments pale katika sehemu ya comments. Hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Sasa kitu ambacho kimenileta hii leo niweze kuzungumza na wewe mwana familia Top Level ni kuhusiana na tayari wimbo wa Sensema wake Vanny Boy pamoja na Harmonize umeweka rekodi katika upande wa YouTube, lakini katika upande wa Boomplay inaonekana ndiyo ngoma ambayo inafuatiliwa zaidi. Sasa katika upande wa YouTube mpaka sasa hivi ina jumla masaa 9, ina watazamaji 213,475. Jumla ya watazamaji ni zaidi ya 213,475 katika masaa 9 ambayo iliweza kupachikwa katika YouTube channel ya Rayvanny Vanny Boy. Lakini kwa sasa hivi ipo trending for music namba 5, iko trending for music namba 5 na jumla ya likes ni 16,000, lakini kwenye upande wa comments ni 3,100. Upande wa likes nimekwambia 16,000, lakini pia iko trending for music namba 5. Ukija katika trending, kuna trending for music and then kuna trending. Katika upande trending inashikilia nafasi yani katika upande wa trending kama nilivyokuambia inashikilia nafasi ya 3. Upande wa trending inashikilia nafasi ya 3, lakini upande wa trending for music inashikilia nafasi ya 5. Huyo ni Vanny Boy, Rayvanny pamoja na Harmonize, ngoma linaitwa Sensema. Lakini upande wa Boomplay nayo pia ameweza kuweka rekodi. Upande wa Boomplay ni ngoma ambayo inaweza kufuatiliwa sana, top search song. Sensema ni namba 1, top search song Sensema ni namba 1 upande wa Boomplay. Kama nilivyokuambia kwamba hii ngoma inafuatiliwa upande wa Boomplay, Sensema kama nilivyokuambia kwamba ndio ngoma ambayo inaongoza kwa kufuatiliwa, top search songs updated every 1 hours ni Sensema nafasi ya kwanza, and then nafasi ya pili Maji yake Lava Lava, nafasi ya tatu Yule Remix featuring AY featuring MARIOO Yule Remix, and then namba 4 Zuchu Siji featuring Tosi, and then namba 5 Mungu Mmoja Bella Kombo. Yes bwana, hizo ndo record ambazo ngoma hii ya Rayvanny pamoja na Harmonize Sensema tayari imeweza kuweza kuingiza rekodi zake, na ngoma hii ina jumla masaa 9 mpaka sasa hivi. Yaani ngoma bado ni mpya mpya, lakini katika upande wa watazamaji 200,000, na hii ni audio, upande wa watazamaji 200,000, lakini iko trending for music namba 5, ina jumla likes 16, comment 3,000 na 16,000 likes, lakini upande wa comment na 3,100, lakini upande wa trending ni nafasi ya 3. Of course moja kati ya kitu ambacho nakipenda kutoka katika hii ngoma ni the way ambavyo hawa watu wameutengeneza ubunifu, kwamba unaona kabisa kwamba ili goma ni kama lina traditional fulani hivi na asili fulani hivi. Unaona pale kabisa Vanny Boy anakuambia Mwaisa hakuna Mwaisa mjinga, and then huko Harmonize anakuambia hakuna konde mjinga, vitu kama hivyo. Umeona? Yaani kuna ubunifu fulani ambao wameweza kuutumia, lakini pia chemistry yao watu nadhani wanaifahamu kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Chemistry yao nadhani kila mtu anaifahamu kwamba hawa watu wawili walikuwa sehemu moja wakiunda kundi la WCB Wasafi, lakini baadaye kila mtu akawa ameweza kutoka na hustling zake. Lakini ukiangalia katika ngoma ya Paranawe, tukirejea katika ngoma ya Paranawe, ni moja kati ya ngoma ambayo kikweli iliweza kuweka historia pia, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo kiukweli ikipigwa hapo mpaka sasa hivi watu wanalicheza bro. Yaani mpaka sasa hivi wanalicheza. Kwa hiyo imekuja kwa Sensema ambayo almost miaka 4 hawa watu wawili hawajaweza kukutana sehemu ya kukaa kuweza kutengeneza kazi, lakini sasa hivi mwaka 2024 wameweza kukaa na kutengeneza kazi na tumeona wametupatia Sensema. Tulikuwa tunasikia bwana watu wameshaingia studio wamerekodi, lakini kulikuwa kimya zaidi. Lakini baadaye tumeona kwamba wameweza kuachia Sensema, ngoma ambalo kiukweli mimi nimelipenda. By the way, nimependa chemist, lakini nimependa the beats.
kutoka kwa S2Kizzy Zombie. Japokuwa watu wanasema kwamba ukiangalia the way ambavyo ngoma inavyoanza kale kabisa kama ni Hakuna Matata ya MARIOO. Yani it's like kwamba S2Kizzy amejaribu kuweza kurudisha ubunifu wake kutoka kwa MARIOO na kuweza kupachika pale pale kwa Rayvanny katika Sensema. Umeona kile kibiti ambacho kinaanza kile cha malimba, kwa ukiangalia katika Hakuna Matata kipo, and then ukija kwa hapa kwa Sensema kipo tena. Kwa hiyo lakini ukiangalia kuna utofauti kidogo, lakini the same and the same instrument ambayo imeweza kutumika katika upande wa Hakuna Matata, ile marimba iliyokuwa nasikika, na pia kwa S2Kizzy, I mean kwamba kwa Rayvanny pia ameweza kutumia. Kwa hiyo nimependa the way ambavyo S2Kizzy ametumia ubunifu wake na nimependa beat ambayo ameweza kujitengeneza. Lakini pia baadaye bwana kulikuwa kuna kitu ambacho kimeweza kutokea baada ya ST47, na yeye pia alituonesha kionjo cha wimbo wake. It's like kwamba amesema kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny wameweza kusample ngoma yake ambayo ukiisikiliza kweli ngoma inavyoanza ni kama ngoma ambayo inaanza ya kina Rayvanny na Harmonize. Umeona? Yani the way ambavyo zinavyoanza zile malimba. Nimezungumzia kuhusiana na malimba kwamba ukiangalia katika Hakuna Matata malimba yameweza kutumika pale ile instrument, lakini ukija upande wa pili, upande wa hii Sensema the same kwamba ina relate na Hakuna Matata, lakini pia kwa Baddest 47 pia ukiangalia pia ina relate. Pengine kwamba hawa ma producer wamekuwa wakitumia hizi beats ama hizi instrument, si hatufahamu, lakini ukweli wanaojua wao kwamba kati ya ngoma ya Baddest 47 pamoja na Rayvanny ipi ya kwanza, nani ambaye amempa idea mwenzie na nani ameweza kuiba idea mwenzie, sisi hatufahamu, wao ndio wanafahamu nani ameweza kuiba idea mwenzie. Lakini kitu kingine ambacho mashabiki wa Top Level, mashabiki wa Top Story ni kwamba unaizungumziaje hii ngoma mpya kutoka kwa Harmonize pamoja na Rayvanny? Nini ambacho umekipenda kutoka katika hiyo ngoma? Lakini nani ambaye amekukosha haswa kuliko mwenzie? Mistari gani ambayo unaipenda? Mistari ya Harmonize, mistari ya Mwaisa Mtumbadi, hakuna Mwaisa Mtumbaya, lakini pia mistari ya Konde Boy, Jeshi, unaipenda mistari gani? Na je, nani kaua? Comment yako iko wapi kuhusiana na hii ngoma mpya kutoka kwa hawa watu wawili, watu ambao walikuwa wanaonekana ni mahasimu, lakini baadaye tumeona wakaja kushirikiana na uhasimu wao wakaeka pembeni. Sasa hivi wanachapa kazi. Hawa wote wanatoka katika familia moja WCB Wasafi, na hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nisikuchoshe, tusichoshane. Cha msingi wewe nenda pale mjini YouTube, search Top Level Tz and then subscribe kwa kubonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Baada hapo share, like, achia comment. Ukifanya hivyo basi tayari ushakuwa mwana familia Top Mastori wa Top Level. Bye bye.